Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Majira ndo gazeti naloanza nalo mezani hapa, unaambiwa mwaliko wa Samia ziara Rais Nyusi, matokeo ya alama isiyofutika milele. Habari iko ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Ummy Mwalimu apongeza hospitali ya Charitable Eye Center, habari iko ukurasa wa 3. Ujenzi wa nyumba za wananchi waliokumbwa na mafuriko Amani wafikia hatua nzuri, habari iko ukurasa wa 4. Samia Suluhu Hassan ataja siri za mvuto wa maonyesho ya 77, habari iko ukurasa wa 4. Mahakama yatoa huduma za kisheria Sabasaba, habari iko ukurasa wa 3. Samia Suluhu asisitiza ushirikiano serikali taasisi za dini, habari iko ukurasa wa 4 katika gazeti la Majira. Mgomo wa wafanyabiashara watajwa kuwang'oa vigogo, habari iko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti la Majira na kwenda kukamata gazeti la Tanzania Leo wenyewe kurasa za michezo wenyewe wametuambia KMC ya mnasa striker wa Kakamega FC, habari yuko ukurasa wa 3. Clatous Chota Chama aipa thank you rasmi Simba Sports Club. Ni mchezaji aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Simba Sports Club mwenye asili ya Zambia, Clatous Chota Chama maarufu kama Mwamba wa Lusaka aipa thank you timu yake aliyokuwa anaichezea zamani ya Simba Sports Club na kuelekea Dar es Salaam Yanga Africa. Huyu hapa mlisi wa Chama Msimbazi ni MVP wa Ivory Coast 2023 2024, habari yake iko ukurasa wa 22. Tanzania Leo katika kurasa za mbele wanatuambia kazi ya Daktari Samia afya yaanza kulipa, habari iko ukurasa wa 4. Mbarawa iridhika SGR Dar es Salaam tu Dodoma, habari ukurasa wa 12. Ni waziri mwenye zamani ya ujenzi huyo Mbarawa alizika na ujenzi wa SGR Dar es Salaam tu Dodoma. Samia Suluhu Hassan ajivunia mauzo ya nje, habari iko ukurasa wa 5. Asisitiza ushirikiano wa serikali taasisi za dini. Nipashe wenyewe katika kurasa za michezo wanatuambia Eto'o akaliwa kooni Cameroon. Ni mchezaji wa zamani wa timu ya Barcelona ya huko nchini Uhispania, Chelsea ya nchini Uingereza, Samuel Eto'o Fils abanwa huko kooni huko nchini kwake Cameroon. Habari yake iko kurasa wa 4 katika gazeti hili la Nipashe. Clatous Chota Chama, thank you Simba Sports Club. Mchezaji aliyekuwa akipiga katika klabu ya Simba Sports Club Clatous Chota Chama aipa thank you timu yake ya zamani Simba Sports Club na kuelekea Dar es Salaam Yanga Africa. Djigui Diarra Mustafa wabakia Tanzania, bali iko kurasa wa 22. Wa machinga wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Profesa Mbarawa alizishwa maendeleo ya treni SGR, maandalizi ya Moro Dodoma ya iva, bali iko kurasa wa 2. Rais Samia Suluhu Hassan aingilia kati kilio cha wafanyabiashara, habari iko kurasa wa 3. NMB yaeleza uwezo wake kukopesha hadi bilioni 515 kwa mkupuo, habari iko kurasa wa 3. MSD yaja na mageuzi makubwa nchini, habari iko kurasa wa 4. Wa machinga katika michezo na burudani, Manchester United yamtaka De Ligt, habari yake iko kurasa wa 18. Diarra jitia kitanzi Dar es Salaam Yanga Afrika mpaka 2027. Ni kipa mwenye asili ya Mali wanamuita Mdaka Mishale Djigui Diarra ameongeza mkataba katika klabu yake Dar es Salaam Yanga Afrika mpaka 2027. Uchebe apiga mkwala timu ligi kuu, habari kwa ukurasa wa 22. Lipangala ichapa Lumelo asenga CIP, habari kwa ukurasa wa 8. MBF wa Ivory Coast atua Simba Sports Club. Mwanahabari wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji afungua maonyesho ya Sabasaba, habari kwa ukurasa wa 4.
Jumaa Aweso, watendaji DAWASA tusizoee shida za wananchi. Habari iko ukurasa wa 4 na habari picha ikituonyesha hapo waziri mwenye dhamana ya maji Jumaa Aweso. Taifa Tanzania wenyewe katika kurasa za mbele wanakuambia viongozi tuwe vinara wa mazingira. Daktari Philip Mpango. Ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango amesema viongozi tuwe vinara wa mazingira. Habari yake iko kurasa ni wa pili. Rais Samia Suluhu Hassan asisitiza ushirikiano serikali na taasisi za dini. Habari iko kurasa wa 4. Maonyesho ya 77 NMB inaweza kukopesha kwa mkupuo bilioni 515. Habari yao iko kurasa wa 4. Taifa Tanzania kwenyewe katika michezo na burudani, Clatous Chota Chama waaga Simba Sports Club kwa heshima. Habari iko ukurasa wa 18. Zaka za kazi ili Feitoto aondoe ihaidi ilipo shilingi bilioni 13. Ni klabu ya Azam FC wanalambalamba kutoka Chamanzi wamewaambia Simba Sports Club kama wanamtaka Feitoto basi waweze kulipa bilioni 13. Aishi Manula aomba kuondoka Simba Sports Club. Habari kwa ukurasa wa 14. Ni kipa aliyekuwa akikipigia katika klabu ya Simba Sports Club Aishi Manula ameomba kuondoka katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. Daily News wenyewe kurasa za mbele wanakuambia Rais Samia Suluhu Hassan Nyusi loot for growth, the news is on page 4. A government page cooperation with religion institution is the news is on page 2. A single window system for business kicks off, the news is on page 4. Zanzibar Leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Nyusi yafungua maonyesho ya Sabasaba atakayaunganishe wafanyabiashara wa Tanzania na Msumbiji. Ni rais wa Msumbiji huyo Filipe Nyusi baada ya kuhudhuria katika nchi ya Tanzania kwa mgeni wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atakayeunganisha wafanyabiashara Tanzania na Msumbiji. Habari yake iko kurasa wa 3. Tutaendelea kuzisimamia serikali Dimwa. Habari yake iko kurasa wa 4. Zesemu quality yarejea tabasamu kwa wenye midomo wazi. Habari iko kurasa wa 4. Zanzibar Leo kwenye michezo na burudani, JKU yapangwa kundi A Sakafa. Habari iko kurasa wa 21. Saluti ya mtia matatani Demula. Habari iko kurasa wa 8. Mashindano ya ubingwa kuogelea kufanyika Septemba. Habari iko ukurasa wa 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 4 mwezi wa 7 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Hii unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.